Nikahoji deni gani tena? Demu akamind, hujui nini wakati mkeo amekopewa 1,350,000 na mama yangu kwenye kikoba, hadi leo hajalipa hata 100. Sisi tunapata shida kwa ajili yenu. Bro, nilibaki mdomo wazi. Demu akasema mkeo alikuja akadai mna shida sana, mnahitaji pesa, na ameandika kwa maandishi kuwa akishindwa kulipa hizo 3,350,000 tuchukue vitu vya ndani. Sasa wewe hujui nini? Hakika Mungu shahidi, sikuwa najua chochote hadi Neema aliponiambia, nikawa naona kama ndoto, maana sijui pesa zote anapeleka wapi. So yule demo alizidi kunivuruga kichwa tu. Hapo binti yangu ana miaka 2 tayari na nikamwanzisha shule akacheze. Nilipomuuliza demu akakubali kuwa ni kweli amekopa. Bro, sikuoji, nilikaa kimya tu. Mshikaji angekuwa ashakufa. Mpaka leo ananiandikia hizi kitu bado yuko hai. Kisha demu akasema nimsaidie kukopa pesa bank milioni 3 ili apunguze madeni yake, na hiyo milioni 3 atailipa kwa mshahara wake ambao ni milioni 4 kwa mwezi. Sorry, sio milioni 4, ni laki nne kwa mwezi. Unajua? Jamaa anasema ndio mara ya kwanza anajua mshahara wa yule demu. Nikamjibu sawa, lakini sikuwa na nia ya kweli. Nikamwambia kuwa benki wanataka mali isiyohamishika kama kiwanja, kumbuka sisi hatuna hati hadi sasa. Demu akasema hati na kuambia baba ataturekebishia ya kwenye kiwanja chetu. Akaambia kwamba nitamwambia baba ataturekebishia hati ya kwenye kiwanja chetu. Kwa kumbe swali ilikuwa inawezekana, unajua. So akamcheki mzee wake. Mzee alikuwa Tanga, so akamtuma kaka wa demu kutoka Magomeni kwa mzee wake. So kwanza demu alienda Magomeni alipokuwa kaka yake au kwa kaka yake, wakaongea yao, kisha kesho yake wakasema niende na shemeji yangu site tukutane na watu wa serikali ya mtaa tumalize. Tulipoenda Kibaha